Alhamis ambayo ndio ilikuwa siku ya pili, Darozi, Roho Mtakatifu alitushirikisha kwamba katika maombi yetu, Roho Mtakatifu akashirikisha kwamba yaani haya majira ni majira ya kumwomba Mungu atuinulie watu sahihi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia atuondolee watu ambao sio kusudio lake, maana inawezekana kabisa kuna watu wapo kwenye maisha yetu lakini sio kusudi la Mungu. Kwa macho yetu hatuoni, Mungu mwenyewe ndio anayeona. Kwa hiyo Darozi akasema inabidi tuingie kwenye maombi, wakati tunaomba pia tutalishirikisha hilo jambo. Tukasema haya basi, tukaanza kuomba ile Jumaa Alhamis tuliomba, lakini Ijumaa tulivyokuwa kwenye mkesha mahali hapa, Roho Mtakatifu akasema tena, akatushirikisha tena, ingieni kwenye maombi, ombeni, msini Mungu sana awainulie watu wapya katika maisha yenu, awainulie watu ambao ni kusudio lake yeye, na awaondolee watu ambao sio sahihi katika maisha yenu. Basi sasa wakati tunaomba, na kweli tulikuwa yani, kulikuwa kuna uwepo mkubwa sana, nguvu ya Mungu ilikuwepo mahali hapa sana. Tukawa tunaomba. Sasa wakati mimi naomba, nikawa nashirikisha maeneo mengi, ikiwa kama kuhani, nikashirikisha nchi, nikashirikisha maisha, familia, lakini nikashirikisha madhabahu. Nikamwambia Mungu wangu, madhabahu nyingi sasa hivi shetani anazitumia sana kufanya uharibifu. Hivyo Mungu wangu, wewe unaye sirini, kama unaona kabisa kuna watu ambao sio sahihi katika madhabahu zetu, Mungu naomba uwaondoe. Nikaomba, nikaomba, lakini wakati naomba nikamshangaa Mungu, nikaona kuna mama alikuwa ametoka hapa, yani sijui ni mama au ni nani, lakini ni jinsia ya kike, akawa anatoka, alikuwa amekaa hapa anakimbia mpaka nguo zinamvuka. Ilikuwa tu hivyo. Kwa hiyo sijajua ni nini, lakini ilikuwa katika hayo maombi. Asante.